Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu kwenye mahojiano, na hii ni baada ya kumalizika kwa mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali kati ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo ulioisha kwa kuto kufungana. Hakuna aliyeweza kuliona lango la mwenzake, sio Young Africans wala si Mamelodi Sundowns. Lakini pia tutazungumzia mchezo wa jana wa Al Ahly dhidi ya Simba uliochezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mimi ni Diana Songa, niko na Othman Kazi. Tunafanya uchambuzi wa mechi zote mbili, kitu gani tumekiona kilikuwa ni mapungufu kwa timu za Tanzania na kitu gani wakifanye kuelekea mechi zijazo, kwa sababu wana dakika 90 zingine za kwenda kutetea bendera ya Tanzania kuingia kwenye hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Heshima yako
Unaitwa Diana nani?
Songa.
Diana Songa. Unajua mimi Songa nilikuwa sijuagi. Nilikuwa najua tu wewe Diana Diana. Poa, mambo vipi?
Shwari mzima.
Alhamdulillah.
Jana ulikuwepo kwenye mechi na leo pia ulikuwepo kwenye mechi. Tuanze na mechi ya leo, Young Africans dhidi ya Mamelodi. Kelele zilikuwa nyingi kabla ya mechi na watu wakitegemea sana kuona Young Africans akipoteza kwenye uwanja wa nyumbani kutokana na kiwango ambacho Mamelodi amekuwa akikionyesha kwenye ligi yake, lakini kwenye michuano tukizungumzia ni bingwa wa African Football League. Lakini pia tumeona leo surprise ya Gamondi, mchezaji ambaye kwa muda mrefu hajaonekana kwenye pitch, Jonas Gerard Mkude leo ameanza. Katika kikosi kinatoka, watu walizungumza mambo mengi. Kuna chochote labda Mkude amekifanya na ameprove what's wrong? Tuzungumzie kuanzia kwenye hiyo mechi.
Ukimzungumzia Mkude kwanza ujue unamzungumzia mgeni, unamzungumzia jirani yangu. Yeah, Mkude no doubt tunamfahamu ni mchezaji mwenye capacity kubwa, ana uwezo mkubwa. Hajawahi kuiangusha timu. Ukimpa majukumu tangu akiwa upande wa pili, akiaminiwa anakupa kile ambacho, lakini all in all yote inatokana na chemistry ya timu ya Yanga. Yanga unajua wale ni familia iliyokamilika. Nikisema hivyo namaanisha kwamba kuanzia goalkeeper Diarra hadi mchezaji namba 11 wanacheza kwa commitment kubwa sana. Wakiamua bana, hii tunafanya hivi, wataenda nayo, na hiyo ndio siri naweza nikasema ya timu nzima ya Yanga kuweza angalau kuweza kupata sare mbele ya Mamelodi. Tuseme kitu kimoja, ukiangalia kwenye mechi leo Yanga wametengeneza nafasi za wazi zaidi ya Mamelodi, lakini naweza nikasema kitu kimoja, labda game plan ya Mamelodi ilikuwa ni hiyo kwamba tusifungwe, tusiconcede goli. Hawakuja hapa kwa nia ya labda kuweza kupata ushindi, though tulimsikia kocha wao jana akisema kwamba anataka kumaliza mechi hapa. Sijui alimaanisha nini, lakini all in all tuseme chance wale alizopata Clement Mzize ni uhodari wa goalkeeper Williams. Hakupaparika, aliweza kuokoa hizo, na nadhani Yanga walikosa karibu magoli kama sio matatu basi mawili kwenye kipindi cha pili, na hiyo yote inatokana na nini? Morali ambayo wachezaji wanajazwa na uongozi.
Tunaweza tukasema kwamba Young Africans wana tatizo kwenye eneo la ushambuliaji.
No doubt, no doubt. Kuondoka kwa Mayele imekuwa ni pigo kwa nani? Kwa Young Africans. Hawana mchezaji wa kumtegemea, walimtegemea Joseph Guede, lakini ameshindwa kuwapa kile ambacho mategemeo yao yalikuwa. Lakini sisemi kwamba Joseph Guede sio mchezaji mzuri. Unajua mtu yote akihama mazingira, labda bado mazingira haijamkalia vizuri, so tuendelee kumpa muda, tumwamini, naamini kabisa. Lakini achana na Guede, Clement Mzize, nani alikuwa mtegemea Clement Mzize anakuja kuwa mshambuliaji tegemezi wa nani, wa Young Africans? Anaaminika, anatoa hiyo nani hii, anatoa mchango wake. Days bado ni mdogo, anakuwa, tutegemea makubwa kutoka kwake pia.
Tumeona substitution ya Stephane Aziz KI na kuingia Gwede, lakini ilifanyika kutoka kwa
Dakika 10 kabla ya mechi kuisha.
Kenneth Musonda na kuingia Okrah Magic. Mashabiki wakisema kwamba substitution ya Stephane Aziz KI kama ilichelewa, wanadhani angeingia Okrah mapema zaidi. Kuna lolote
Nikusaidia kitu kimoja, wanachokizungumzia washabiki achana nacho kwanza. Unapohitaji kupata undani wa jambo, unatakiwa kujua kwamba huyo mtu anayeongea ana uelewa gani juu ya hiyo kitu. Aziz Stefan Aziz KI, hiyo jina yenyewe it's a threat kwa Mamelodi. Uwepo wake tu uwanjani kuna kitu inawapunguzia Mamelodi. Kama kuna kitu walikuwa wanataka kufanya kwa kuto kuwepo kwa Stephane Aziz KI na Gamondi, no doubt hiyo kitu atakuwa ameiona mapema tu, lakini aliona no, huyu nikimtoa sasa hivi alafu anakuja kumuingiza nani? Gwede, au sio? Kocha wa Mamelodi alimchambua Gwede vizuri tu, ina maana alifanya homework yake vizuri, alitizama kila mchezaji wa Yanga, wapinzani wake ambayo anakutana nao ana quality gani, na hiyo ni ishara kwamba Mamelodi walikuja wakiwa wanajua kabisa nini wanachokuja kufanya. Kwa dakika 90 ya kwanza imemalizika, kuna dakika 90 nyingine kule, na mimi nachoshukuru ni kitu kimoja, Mamelodi hawajapata away goal. Yanga wanatakiwa kufocus tu kwa sababu hapa wametengeneza chances wakakosa magoli, watulie, waende wakatafute angalau goli moja kwanza ya kuwashtua Mamelodi. Naamini mimi bado na imani, unajua mimi ni mfuasi wa kuamini kwamba hakuna kinachoshindikana chini ya jua, chochote kinaweza kika. This is football and we expect chochote kinaweza kikatokea.
Jana pia ilikuwa ni Simba dhidi ya Al Ahly. Game kama watu waliona itakuwa ni nyepesi kwa upande wa Simba kwa sababu Simba amekutana mara nyingi na Al Ahly, lakini haikuwa hivyo, akapoteza kwa bao 1-0. Jana changamoto kubwa hasa kwa upande wa Simba ilikuwa wapi?
Goli la pili, goli katika dakika ya pili ilibadilisha game plan nzima ya Simba. Ukishakuwa pungufu wa huko nyuma kwa goli away, unataka utajaribu kufanya kila kitu kilicho sahihi na kilicho kisicho sahihi kutaka kusawazisha. Simba jana wame create chances 7 wakashindwa kuzitumia. Kwangu mimi ile game ndio bado ipo wazi kuliko hata hii mechi ya Yanga. Kwa nini nasema hivyo? Simba na Al Ahly wanajuana vizuri tu sasa hivi. Jana Simba wamepoteza goli moja, hawana cha kupoteza tena kule Cairo. Kule Cairo ni kwenda kutafuta ushindi. Simba wataenda na mentality hiyo, waende wakatafute ushindi kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo all in all, ile mechi bado naiona bado iko wazi kabisa. Okay, Al Ahly anayo goli moja, but this is football. Yanga alifungwa hapa na nani alicheza naye finali? Belouizdad.
Yeah, hapana.
Eh? USM Alger alicheza na USM Alger, alifungwa hapa 2-0. Nini kikatokea kwenye return leg? Au sio? 1-0 Yanga alishinda. So this is football, chochote kinaweza kikatokea.
Jana pia kwenye squad ya Mwalimu Benchika tunaona hakuna Fredi, hakuna Pa Omari Jobe kwenye kikosi cha kwanza ambao tunasema ni wachezaji kama ni mastreka kwenye kikosi cha Simba, lakini tunamuona Kanuti akitoka kucheza kama kiungo na kusogea mbele zaidi kuwa kama mshambuliaji, ku act kama mshambuliaji, kucheza kama namba 9. Tunaweza kusema kwamba pia Simba na wao wana shida kwenye striking force.
Kitu kimoja ambacho mimi sikielewi kwenye timu ya Simba, uko katikati ya mashindano alafu prominent striker wako wawili wote unawaachia, unataka uanze upya. Mimi sio mfuasi wa hiyo kitu, ni kitu ambacho sikukielewa, na ingekuwa bora basi kama una mdrop Moses Phiri, una mdrop Baleke ambaye ndio top goal scorer wako, basi mlete mtu ambaye tuna uhakika kwamba huyu ana kitu cha ziada ya wale waliokuja. Lakini sasa ukija kuangalia historia ya Omar Jobe na nani Kolubani, Fred hawana nani hii ya kutisha. But again narudia kusema ni kwamba sisemi sio wazuri, but je, wanayo ile kiu ambayo Simba walikuwa wanaitarajia? Mimi hapo ndipo napopata mashaka. Kwa hiyo kwa kuona hiyo, Benchika ni kocha mkubwa, anajua uwezo wa wachezaji wake, alishaona kwamba nikiwaanzisha hao wawili hakuna kikubwa nachokitegemea kuliko nikaanzisha defensive, I mean, nani, nikaanzisha midfield, na ilimlipa, tuseme ukweli, ilimlipa kwa sababu Simba walitengeneza chance nyingi, lakini walikosa mtu wa final touch. Ni hiyo tu kilichowakosti Simba jana.
Tunaweza kusema kwamba majukumu mapya ya Kanuti ni vyema akaendelea nayo au ni bora zaidi?
Kanuti ni kwa nafasi yake haswa, yeye ni attacking midfielder, yeye sio defensive midfielder. Na katika timu yake aliyocheza, aliyokuwa akicheza kabla ya kuja Simba, alikuwa anacheza kama attacking midfielder. Sasa kuja kumzoesha kuja kusimama pale mbele kucheza kama namba 10 au nini, inaweza ikampa nani hii wakati mgumu, lakini tumpe muda, let's hope.
Ayubu ni anaonekana kuwa bora zaidi akiwa langoni. Kama jana alijitahidi kwa nafasi yake kuokoa kwenye bao lile la kwanza, lakini haikuwezekana. Aliweza kutoa kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili ikashindikana zaidi. Inaonekana shida zaidi ipo kwenye defense ya Simba Sport. Kitu gani umekinotice hasa anapocheza Che Malone Fondoh pamoja na Inonga kwenye mechi kubwa?
Inonga, niwe mkweli, Inonga sasa hivi ni kama vile amechoka fulani. Unajua ametoka kwenye alikuwa kwenye ligi alafu wakaenda AFCON wakacheza mpaka nafasi ya tatu au sivyo? Walicheza mpaka, ina maana alicheza mechi za hatua zote yeye, na ikafika akamaliza kule moja kwa moja amerudi huku. Naona kama vile ana fatigue fulani. Hata goli walilofungwa Simba jana ni kutokana na kukosa kwa umakini kwa Inonga. Simba ina hazina ya defensive center backs, unasikia yupo Hussein Kazi pale, yupo Kennedy Juma. I think kuna haja ya Benchika kuamini hawa pia kuwapa nafasi at least nani aweze kupumua kidogo.
Uwezo wa Ayubu Lakred unaweza kauzungumza.
Well, yule ni goalkeeper wa kiwango cha juu kabisa, amedhihirisha hiyo. Habahatishi, anajua kazi anayoifanya, hana tofauti kubwa na Williams. Ndio hivyo tena, makosa madogo madogo ya defense ya Simba wakati mwingine yanamkost, lakini unamwona kabisa anajitahidi, anaokoa magoli mengi tu. Well, Simba pale wamelamba dume, no doubt.
Imani waendelee kuwa nayo wana Simba kwa Ayubu Lakred.
Sio waendelee kuwa na imani, amekuja kufanya kazi, wamwachie afanye kazi, uwezo anao.
Asante.
Pamoja.
Digital nilikuwa na Othman Kazi tukifanya uchambuzi wa mechi mbili za ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali, tukianza na mchezo wa Mamelodi Sundowns dhidi ya Young Africans ambao umeisha kwa kuto kufungana, lakini pia mchezo wa Al Ahly dhidi ya Simba ambao pia ulichezwa hapo jana na Al Ahly kuondoka na ushindi wa bao 1-0. Mimi ni Sports Lady anasonga, nyuma ya kamera ni Hatibu Mgeja, amenifanya mimi na Othman tumeonekana vizuri. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, burudani, lakini pia za kisiasa na taarifa nyingine za kijamii. Tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram kama mwananchi_official, lakini pia kwa habari za michezo zaidi utatupata kama mwanasport_tz.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.